Na mtazamaji, tuingie bungeni sasa ambapo Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewataka wanasiasa kukoma kukiuka maagizo yaliyowekwa na serikali ili kukabiliana na kusambaa kwa maradhi ya COVID-19. Ombi la Muturi limetolewa huku seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 15,000 baada ya kupatikana akikiuka kafyu.
Huku serikali ikiendelea kudumisha maagizo ya kukabiliana na maradhi ya COVID-19, maswali yameanza kuulizwa jinsi viongozi wanavyopuuza maagizo hayo huku wananchi wakilazimishwa kuyatii. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anahofia kuwa mikutano inayoandaliwa na wanasiasa na kuhudhuriwa na watu wengi, bali na kukiuka agizo la watu kutokaribiana, inaweza kuongeza kiwango cha maambukizi.
The only available defense mechanism is, as advised by the ministry, see those simple things that the ministry has been saying we should do. And therefore, my plea even to political leaders, since that is my province, I deal with them, is please save yourself and save the others. Avoid large gatherings.
Huku Spika Muturi akitoa wito wa kudumishwa kwa nidhamu na uwajibikaji wa pamoja miongoni mwa viongozi, alionya kuwa hata kuzembea kwa kiwango kidogo kunaweza kusababisha madhara makubwa, hatua ambazo zimepigwa na taifa hili katika kudhibiti maradhi ya COVID-19.
It is irresponsible for any leader of whatever shade, be a politician, religious or business, to not appreciate the kind of situation that not just the country, the world is reeling in.
Matamshi ya Muturi yametokea huku seneta wa Nairobi Johnson Sakaja akitozwa faini ya shilingi 15,000, la sivyo ahudumu kifungo cha miezi 3 gerezani baada ya kukiri kuvunja kanuni za kukabiliana na maradhi ya COVID-19. Hakimu Mkuu Roselyn Onganya amesema mahakama kwa uamuzi wake ilitambua ikiwa mara yake ya kwanza kufanya makosa, seneta huyo alikuwa akijutia na kwamba tayari amejiuzulu kutoka tume ya bunge la seneti ya kukabiliana na maradhi ya COVID-19.
I've paid my fine, and I'll continue to urge Kenyans to follow the directives. I think the only thing I can say is I think from yesterday there have been a lot of messages and calls that have come in. In fact, now people have started sending me M-Pesa. I'm telling them, please don't send. It's a tough time, and I've handled it already. But I think the show of goodwill and just the understanding that everyone has, that these things happen, na tuendelee na maisha.
Seneta huyo alitiwa mbaroni pamoja na watu wengine watatu mnamo Ijumaa usiku baada ya kupatikana wakikunywa pombe katika baa moja kwenye eneo la Kilimani jijini Nairobi saa 7 usiku. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.